Hey, what's up everyone? It's your girl Kazuri Amo kutokea Kazuri Media, the number one online viewers antidote. And guys, this time round tunakuja kutoka a place called Waja. Amazing, amazing restaurant that is in Mombasa, Nyali Links Road at Petro City. Guys, nipo na Mario here from Waja who does an amazing, amazing job. So right now, leo atakuwa anaandaa Paradise, right? Which is a mocktail? Mocktail. So guys, stay tuned till the end and we'll see the end results of what she's preparing for us. And we have an amazing guest too, ambaye ni msanii ambaye anajibidisha sana Bongo Flava, although from Kenya. So, and kama huja subscribe guys, please finya subscribe button and the notification bell hapo kando. Stay tuned till the end. And kipindi ni Hustle Behind the Icon. And guys, nipo Mombasa, Kenya. And this is Waja. If you've never been to Waja, then sijui unapata chakula chako wapi and your drinks where. An amazing, amazing place kuwepo na. And kando yangu, I have an amazing artist. Yeah, mkali sana, mkali wao yani, sio Momox.
Yeah. Au sio?
Au sio, inakuwaje?
Shwari kabisa. Mambo fresh.
Ni mambo safi tu. Yeah. I don't know unapaonaje Waja?
Niambie. Eh, pako poa.
Yeah.
But then this is the best place to be. Yeah.
Okay. Aha, maybe utaongeza sauti kidogo tu ukituelezea Momox. Who is Momox?
Momox ni msanii kutoka Dallas Records, ni msanii wa Mombasa.
Okay.
Ndio, lakini yuko kwenye lebo ya Dallas Records, yani nimechukuliwa hapo kama last born wa studio, umeona? Mimi nafanya muziki tu wa bongo. Ndio.
Okay.
Yeah.
So uko kwenye record label hiyo Dallas, right?
Kabisa.
Aha, that's why ngoma zako nyingi naona mwisho lazima utataja Dallas Records, right?
Ndio, hiyo ni sheria na mikataba inavyosema.
Aha, okay.
Ndio.
And Mziki wa Bongo Flava unatokea Mombasa.
Ndio.
Imekuwaje yani? Unajua kumekuwa na tetesi nyingi juzi kwamba you're not pushing Kenyan music, inakuwaje?
Kwa sababu ndio.
So sasa wewe kama msanii wa Kenya ambaye anafanya Bongo Flava, yeah.
Ndio.
Kwa nini uliamua Bongo Flava and not the Kenyan?
Mimi niliamua kufanya Bongo Flava kwa ajili napenda Bongo Flava, umeona?
Aha.
Alafu sana mimi nasikizaga Bongo Flava yani. Hakuna muziki mwingine ambao nasikiza, sijui Gengetone, sijui nini. Hakuna kabisa.
Kwa hivyo kina Gengetone kina nani sasa hamna.
Ah, siwatambui kabisa.
Aha, oh my God.
Ndio.
Sawa sawa basi. So then Momox, imekuwaje your journey kuanza mziki? Na umekuwa kwenye game for how long?
Bana, almost 2 years now.
Okay.
Ndio. Lakini safari yenyewe ya muziki ni ngumu. Yaani muziki, yani kiufupi muziki ni mgumu yani. Mpaka hapa nilipofikia, yani nimeshoot video ya kwanza nimefanya vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya maanake kuna mitihani mingi nimepitia, yani kama kutafuta pale pa kurecord mwanzo yani kabisa yani mpaka niingie studio yani nijue hapa ni studio naweza record, hapa ni pale pa kwa nini nimechukua muda ama vipi. Ya mpaka sasa kufikia hatua kwamba nisha shoot video na imefanya vizuri na watu wamenikubali. Yani hiyo ni furaha kwangu yani kabisa, ndio.
So ulianzaje kuimba? Umesema umepitia changamoto nyingi sana.
Ndio.
Baadhi ya hizo changamoto ni kama zipi?
Changamoto ya kwanza ni nakumbuka wimbo wangu wa kwanza wa mama nikiwa nilikuwa likizo nimeenda kumsalimia nyanya. Sasa huo wimbo niliuandikia nikiwa huko hivyo. Sasa mi by the way nilikuwa sijui studio inakaaje. Ushaona? Sasa jamaa tu ile kutokezea akanipeleka studio. Nilipofika hapo nikaongea na jamaa manager wa studio wa Dallas Records hapo, kabla hata sijui Dallas nini. Nilipofika hapo nikatoa pesa deposit, ikapatiwa mpaka receipt. Nikaenda nikapangiwa session yangu hiyo siku ya kurecord sasa. Ilikuwa kwatakana nije nyumbani sasa kabisa kabisa. Kabisa kabisa kuja nyumbani sasa ya buda sijamuona, mother hajui nimefika salama sijafika, alafu sasa niko na session usiku na mimi bado siruhusi kutoka nyumbani muda usiku.
Yeah.
Maana sasa hapo ika simu ni nyingi sasa, halo halo, vipi babako akutafuta, vipi hujafika nyumbani mpaka saa hizi, sielewi. Aya, mpaka ikafika time ikazima simu sasa. Nasema leo nalie na nini ilikuwa sitaki kumwambia mtu kama niko studio, sasa mtu yote ajue, kwa ajili ilikuwa ni surprise na namtaka nimfanyie mama. Umeona? Sasa ikabidi ile mood ya kurekodi ikatoka kiasi, lakini nikafanya juu chini ile mpaka ikarejea sasa. Manake nikiangalia mwenye nafanya naye session huyu msichana ashafika, siwezi mbwaga. Na siwezi sema natoka naenda nyumbani ni usiku saa 5 za usiku na nikubaya. Ikabidi hivyo hivyo tu nikazane nini, ile feeling ikakuja. Nilishukuru, nikarekodi ngoma ikakuwa kali by the way, mama ilipendwa.
Ya mama iko kali sana.
Ndio.
Nimesikiza mama. Na nimekuona umeperform same, si eh?
Ya, ile ni club fulani tu hapa Nyali Bridge opposite kuna club inaitwa City Blue kama sijakosea, ndio. Niliitwa hapo mara ya kwanza, ni pahali pa kwanza pa kuperform ni hapo hivyo, kulikuwa kuna mkutano na nikaitwa kwenda kuperform kushowcase kazi yangu yani. Ndio.
Okay, yeah.
Na mabaya nayajua, umenifunza mengi, sasa muda wangu kukutunza wewe. You're my superwoman, woman, woman. You're my superwoman, woman, woman. You're my superwoman, woman, woman. You're a superwoman, and I love you, mama. Mimi nakupenda mama. Mama yangu nikupe nini mama? Mimi nakupenda sana. Asante.
Ehe, ukarecord mama, ulikuwa unamsurprise mama. Amazing job, yeah.
Sasa katika hiyo session sasa ile watu ile adogo, vipi mbona uko hivi au raha, nikamwambia nitakuwa sasa tu sasa hivi kwa ajili kuna issue fulani imetokezea, lakini walinielewa tu. But then nikarekodi ngoma ikakuwa kali ikatoka, hata sikuitisha ni promotion wala kutoka kwa studio kwa ajili koko sijajua, lakini laiti ningefanya promotion ile ngoma ingelikuwa kubwa, maana yake nilimba na uchungu mwingi.
Yeah.
Yeah.
Sasa baada ya hapo hivyo nikafikiria sasa kufanya project nyingine yani, lakini sasa do hakuna. Hiyo pesa yani nilipata ya session moja ndio hivyo yani, sijui kama nitapata tena. Na hapo kulikuwa kuna jazi nikifanya ngoma moja naweza toa.
Za kutoa.
Sasa jua mawazo ya mtu ambaye aanza mziki mwanzo. Ndio sasa ikabidi hiyo project ya pili kutafuta pesa polepole, kuchanga, nikipata 200, 300 naekeza tu yani polepole mpaka nikamfuata producer nikamwambia bwana, mimi nina nyimbo yangu nataka unitengenezee. Mbwa hivi, nikamwimbia I love you ile ya pili. Sasa hiyo ndo ngoma yangu ya pili. Akasema wimbo mzuri tutengeneze. Mimi nikafurahi, akaniambia jamaa ameniambia tutengeneze tena, nitisha hata shilingi moja. Yaani kumaanisha alikuwa kama amenimind kutokea ngoma ya mama kumbe, lakini alishindwa kusema kwa ajili aliona kama ni hakunielewa ni kijana wa aina gani.
Ya mama ile. Aha.
Unaona?
Okay.
By then tukafanya project ikakuwa nzuri na nashukuru japo haikutembea vile, lakini watu walipokea vizuri yani.
Okay.
Mashabiki zangu hao kidogo kidogo walichukua vizuri kufanya ma challenge nini na wakanipost. Sasa hapo naanza unajua kila hatua kuna kitu unapata, ushaona kwenye muziki. Sasa nikaanza kuipush ngoma yake. Ngoma ya kwanza sikuwahi kuituma hata kwa radio station hata moja. Ndio.
Hukupiga promo kabisa.
Kabisa. Sasa hii ya pili sasa nikajaribu kutumana. Sasa hata sijui kama nafaa kutumanisha ngoma wapi, sijui mambo ya email sijui kabisa, niko tu.
Hujui jinsi ya kutuma ngoma yani.
Nikapata mtu akanishauri, akaniambia chukua email fulani ya radio fulani, chukua radio fulani. Nikajaribu kutumana hapo kuomba msaada ngoma yangu ichezwe. Kama kweli kakubali ngoma ikachezwa, ikawa kwenye chat pale. Sasa ikawa naanza kujua sasa mambo yanavyokwenda, mambo yanavyokwenda kupush push ngoma.
Inavyokwenda.
Sasa ngoma yangu ya tatu sasa kuachilia hii nifanyeje sasa? Hapo nishakuwa na hiyo akili ya sasa nifanyeje hiyo? Mi video kusema ukweli video nilisimamiwa na best yangu. Yeah. Sasa kwa ajili aliona ni kitu kizuri na chatakana kusapoti.
Kusapotiwa.
Ndio. Sasa ikabidi kujituma nini, mwanzo ulikuwa na sijui yani sina idea yoyote mpaka kumfuata best yangu nimechukua nini muda kiasi kufikiria, maana ngoma ishatolewa sasa. Nishaambiwa kijana, ngoma tumekutengenezea bure, itafuta pesa ya kushoot video tukupatie ngoma. Sasa hapo akili kichwani mwangu sasa nikaanza kutafuta ma sponsor nini wapi, nikakosa. Nikafikiria kuna best yangu kidogo japokuwa hayuko sawa vile, lakini ana uwezo wa kunisaidia pale fulani. Nikamwambia bana, msikiliza wimbo wangu.
Yeah.
Akausikiliza na akaupenda kutoka moyoni. Akaniambia sasa hii video yake inaweza cost kama pesa ngapi? Sikuamini hata aliponiuliza hivyo, maana nilijua tayari nishafanyiwa video yani.
Yeah.
Nilifurahi mwanzo, nikamwambia ngoja nitakuulizia, nikamtext tayari director fulani anaitwa Mastercraft. Nikamtext nikamweleza bana, niko na ngoma yangu hivi na hivi. Hata sikumjulisha huu pesa. Nikaenda kule tayari tukaandika budget. Budget ikakuja pesa fulani. Nikarejea tena huku kwa jamaa. Nikamwambia bana, check budget ndio hii hapa, pesa imekuja pesa fulani. Kwa na pesa fulani. Akasema sawa, haina shida. Basi tutaweza mpatia nusu nusu, umeona?
Yeah.
Tukatoa pesa ya kwanza nusu, ya pili tukamaliza, na nashukuru video ilitoka ikafanya vizuri.
Amazing sana.
Yeah.
Nipe nifanyeje amazing.
Nifanyeje ni wimbo mzuri sana, wimbo yani mzuri ambao watu wameupokea ni mpaka mimi mwenyewe sijaamini yani, alafu umetembea mbalimbali Tanzania wapi, ndio nashukuru.
Yeah. Na hiyo inafanya vizuri kwenye chat, yeah?
Yeah. Na saizi hivi sasa ngoma yangu inifanyeje mpya iko katika charts ya radio 4.
Yeah.
Msenangu FM kwa Sauti ya Pwani on waiting, alafu na Mo Radio, alafu na Pwani FM yani.
Pwani, yeah? Aha, na bado watu wanapiga kura, sio?
Watu wanapiga kura, sema ni ngumu sasa kumanage wewe peke yako, huwezi ambia, huwezi shaishi mtu wewe mtu mmoja, ndio maana kuna manager siku zote katika msanii. Yeah.
Yeah, manager muhimu, yani management at the end of it, yeah?
Ndio ambayo kusaidia wewe, manake uko na simu moja, hawezi tumana, ujue radio station uko kwa radio station 4, atakana zote waambie watu wakuvotie, umeona?
Yeah.
Sasa labda ufocus kwa moja radio station moja ambayo si sawa. Sasa ndio maana hao management wako wana uwezo wa kuangalia hii huwa anashughulika na radio fulani, sasa sisi tuangalie radio fulani tuipush vipi, watu waambie watu wa vote kwa Momox, umeona? Yeah, vitu kama hivyo sasa. Sasa hiyo kitu ndo nimekosa tu peke yake yani.
Wow. Management. So right now hauna management.
Yeah. And tuseme yani na supportiwa but I don't have a management. Ndio.
Aha, I get it. Yeah, but naona uko na bidii sana, unafanya kazi nzuri sana.
Kabisa nashukuru.
Yani fenyeje, yani alafu mbona ukaamua unapenda kunyonga sana sauti, sio eh? Yani kulia ama vipi yani? Nani akuinspire eh? Najua wa kulia now that unafanya bongo.
Hakuna.
Yeah.
Momo.
Dallas Records.
Oh.
MED made it.
Sijui niseme ni dharau, ahadi ulizonipa ulisahau, uliponiahidi utaniacha, leo umebadilika, badilika. Hakuna mziki mzuri kama mapenzi. Mapenzi yani hakuna mtu ambaye hajui mapenzi yani dunia sasa.
Mahaba.
Umeona?
Uh-huh.
Yani wewe ukiimba mapenzi vizuri tu yani venye inafaa yani, watu watakupokea vizuri, ushaona?
Mhm. Yeah.
Utasikia mtu fulani ni mkali kwa mapenzi, utasikia mtu fulani ni mkali kwa wimbo fulani, ushaona? Sasa yani sasa si eti kila siku utakuwa waimba mapenzi, yani mapenzi utaboesha sasa.
Uh-huh.
Watu watashachoka, at least wengine ingia kwa kurusha watu, sawa, umeona?
Mhm.
Sasa mimi huu wimbo wanifanyaje niliuandika yani nikiwa na vibe tu, yani si kwamba eti namaanisha kitu fulani, lakini vibe. Niligongea beat na producer wangu.
Mhm.
Niliposikia ile beat
Pole jamani. Mm.
nataka yani kulia fulani hivi, umeona? Nikasema huu wimbo sasa itakuwaje? Mwanzo yani beat kile kicheza mimi ajabu anigonga nifanyeje?
Mhm.
Sasa nikabidi niweke chorus mwanzo yani hivyo, alafu nikatafuta mstari. Sasa hapa nishaweka chorus. Chorus sasa inaleta nifanyeje, message nifanyeje yani.
Yeah. Ehe.
Sasa nifanyeje, sijui hapo nifanye kazi ama nifanye nini?
Sasa mpaka uijeze sasa iweje?
Sasa mpaka ilete kimapenzi yani, umeona?
Yeah.
Nikasema hapa sasa ni kulia sasa hapa moja kwa moja. Nikaanza kuandika ngoma, ikaanza sijui niseme ni dharau. Nikaimba hivyo hivyo pole pole, ikaanza mstari wa kwanza, producer ananiambia uko poa. Na yeye ayasubiri mimi nimalize kurekodi, anirekebishe penye panataka kurekebishwa, ushaona?
Yeah.
Maana yake hivyo ndo kama mtoto ajua mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa producer mimi namchukulia kama babangu wa muziki, ushaona? Sasa yeye waga siku zote yani coach.
Yeah.
Ananiangalia tu huyu kijana wangu afanya nini, ashamwekea beat hapo hivyo. Anaanza kuandika muziki wake fresh.
Mhm.
Penye atakosea, siwezi mwanzia mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, acha ajitume kwanza. Sasa vitu kama hivyo sana. Sasa mimi nilijaribu tu kuandika ngoma, ngoma ikakuwa nzuri yani akapenda mwenyewe, lakini kulikuwa kuna marekebisho fulani lazima irekebishwe, umeona?
Mm. Yeah.
Ndio ikabidi atoe pale pale penye makosa kidogo, anaweka uzuri mpaka ngoma ikakuwa hivyo.
Mhm.
Sasa ndio hivyo unavyoiona, nifanyeje kwa nje.
Aha, so una work together na producer wako pia, sio?
Ndio
Aha, unachukua pia advice, sio?
kabisa, maanake ni mtu ambaye amekuwa kwa industry miaka mingi sana.
Mhm.
Kama ushamsikia anaitwa MED.
Okay, yeah.
Yeah. Ni producer mkubwa Mombasa, acha si Mombasa peke yake, Kenya tuseme.
Mhm.
Yeah.
Ah, si ati unalia kwa sababu una demu ama umeshaachwa, una demu mwenyewe ama
Mimi sina demu kabisa.
una demu?
Mimi demu wangu ni microphone.
Single. Ah,
Na microphone ingie pale, yule ni demu wangu.
ehe.
Yaani mzee, tuseme music. Music, mimi na date na music.
Ndio una date sasa hivi.
Yeah.
Ehe, mambo mengine
Music hakuna. Mambo mengine yatakuja tu polepole. Unajua kuna venye ukipaparikia kitu yani kitakuja kucost baadaye, alafu itakuwa kwenye hasara kwa maisha yako, umeona?
Yeah.
Yeah, sasa mimi bado ni kuna venye ni sijafikia kiwango cha kutafutana na wasichana yani sasa hivi.
Amazing. Sasa Momox, so changamoto zimekuwepo nyingi umezipitia but hujakata tamaa.
Kwa ndio.
So what keeps you going? Nini nakufanya unazidi kupambana?
Kinachonifanya nizidi kupambana ni mwanzo mashabiki wangu wamenikubali, yani nashukuru, yani nafurahi street, yani one love.
Yeah, mimi mwenyewe nakukubali.
Sana nashukuru.
Yeah.
Yani kuanzia ngoma yangu ya kwanza yani watu kunisupport. Ingekuwa kwa ile ngoma kwanza nimetoa ikabuma, watu wakaniambia uwezi, mimi ningeacha muziki.
Wallahi.
Wallahi sikudanganya.
Oh my God. It's amazing support ulipata.
Lakini nashukuru maanake waambua, wajua siku zote unaambua mtu akwambia hawezi, keep going, umeona. Lakini mimi sikudanganya, mimi ningekufa moyo.
Mhm.
Lakini madamu washaniambia tayari naweza, hata huko mbele akija kuniambia siwezi, mimi najua zina sasa naendelea tu, yani siwezi give up yani kivyovyote yani.
Unaweza.
Sure.
Yeah.
Manake watu wamenikubali sana, ninashukuru. Mimi kuna pale nazaenda tu hivi watu wakajua Momox ameingia na tutaswa jina akanishangilia vizuri.
Uh-huh.
Anafurahi yani.
Okay.
Na yani ni mwanzo mzuri yani.
Mhm. Na mziki wako umepokelewa vizuri both Kenya na Tanzania wameipokea vizuri mziki wako, sio?
Good starting. Ndio. Yeah.
Amazing.
Nashukuru Azam TV ameicheza ngoma.
Yeah.
Na Azam TV ni station kubwa kwa Tanzania.
Yeah, very big station.
Yeah, nashukuru walicheza kwa ma radio station Tanzania, ngoma yangu ilichezwa mpaka ikakuwa namba 5.
Inafanya vizuri.
Nashukuru nilipata habari lakini nipigia simu.
Yeah. Mhm.
Vitu kama hivyo yani hivyo vinazidi kunitia morali kwa kwamba bana Momox nahitajika yani. Yeah, siwezi kata tamaa saa hizi, nitamkatia nani tamaa tena?
Yeah. Uwezi na tupo jamani, tuzidi kutupa ngoma ya mapenzi, unaona eh?
Kweli.
Sio eh?
Vitu vizuri vipo bado jikoni vinakuja, yani nataka niachilie vitu yani amazing.
Mm.
Mwenyezi Mungu akipenda ya. And support itakuja, I know, because unafanya kazi nzuri sana na unajituma sana sana.
Inshallah. Kweli. Yeah, maanake yeah, support lazima, maanake bila support, yeah, bila support hakuna Momox.
So najua support itakuja ya. Yeah.
Umeona? Tuseme sasa hivi kina oh, mimi ndo naanza kutoa ngoma, tuseme kwa mfano sasa hivi uniambie Momox huwezi. Sana. Mwambie mwenzako au si mkali, wewe mwenzako pia hivyo hakuna kitu ambacho hakuna pale utaenda. Mwanzo atakukufisha moyo.
Yeah, unamvunja moyo ya.
Lakini wewe ukishaniambia umenikubali Momox kitu ni nzuri, umeona?
Yeah.
Mwingine mwenzako pia bana Momox ni mkali hivyo. Yani sasa hivyo ni furaha ambayo yanifanya mpaka naendelea ku yeah, ndio kabisa.
Kupambana, sio? Okay. Momox unamwangalia nani kwenye mziki?
Mimi sikudanganya.
Both, yani sio lazima awe Afrika ama Mombasa au Tanzania, but generally.
Sikudanganyi, mimi najiangalia mwenyewe. Yani hakuna mtu ambaye anamfuatilizia kabisa.
Okay.
Ni Momox, Momox ni Momox.
Ni yule yule na hata ikuwe mwingine, sio?
Hakuna hakuna eti kumfuatilizia mtu fulani. Yani mimi naenda na vile ambavyo akili yangu inaniambia, siwezi fuata kile. Maana yake yule amebarikiwa na kitu chake.
Yeah.
Pengine siwezi jua lakini hakuiga. Ndio maana mimi sasa ni kivipi ni mwige yani.
Kweli.
Sawa.
Ah.
Yeye amekuwa yeye original kama yeye. Sawa. Siwezi jua lakini huyo mtu ambaye yani tuseme yani kifupi yani si mimi Momox ni Momox yani.
Okay. Yeah, uko OG, sio?
Hakuna eti kuigiza tu nini, hakuna kabisa.
Unatumia akili yako mwenyewe, sio?
Ndio.
Sasa hapo kwa akili basi na game hapa. Hapa na shots tatu, sio?
Ndio.
Tatu zimejazwa afu tatu zipo empty, right?
Kweli.
Kwa hiyo eti naomba kwa kutoa moja tu na uweze bila kupindisha mstari hapa.
Nitoe moja.
Yeah.
Vipi yani?
Unaweza ukaitoa yani ukaisongesha sehemu yoyote. Ila usipindishe mstari ubaki hivi umenyoka.
Ah, sikufichi siwezi. Hiyo ni challenge bwana umenipa.
Kweli.
Kweli.
Jaribu tu njia yoyote.
Hapo waimimina tu ni moja hapo. Maanake zote si ziko sawa sawa.
Yeah.
Si achukua moja mimina hapo.
Ah, mimina. Kweli jamani. Kweli washika moja na mimina, hujakosea, yeah.
Sawa.
Yeah.
Maanake ukiangalia zote ziko
Ah, huwezi kubali Momox. Basi jaribu hii. Basi iondoe hela. Bila kuangusha chupa.
bila kuinua.
Yeah, bila kuienua. Ukaiweka hapa, haina tatizo.
Alafu hii hela na mabonde bonde sasa jua nikijaribu kuinini.
Hamna, sema mabonde sio kitu. Okay. Ah, Momox umeigusa chupa. I say so hivyo. Usiguse chupa.
Nitoe tu hivi pa.
Kwa uwezo wako sijui utatumia namna gani. Utampigia mganga, utatumia akili, usiguse chupa.
Hii ina kali.
Yeah, vizuri, vizuri. Kuna jinsi yani. Jaribu. It's my trick. Bad tricks. Yeah, with Kazuri Amo yani. Trick zipo hapa.
Hapa hii uongo hii.
Kweli. Kama nijaribu na mimi. Sijui lakini hebu tujaribu. Je, tukizungusha?
Sasa pia utagusa chupa hapa.
Nitagusa vipi?
Sasa umesogeza kama vile
Sijagusa chupa. Sijagusa chupa, nagusa hela. Kama vipi?
Sawa sawa.
Yeah, Bad Tricks with your girl Kazuri Amo, tulikuwepo na Momox, sio?
Au sio bwana?
Amazing, amazing. Yaani msanii mkali sana, sio?
Shukrani.
Parting shot, utaambia Momox ambaye yupo pale mtaani hata hajatoa ngoma hata moja, utamwambia nini?
Mtu ambaye hajatoa hata ngoma moja na ni msanii.
Yeah. Yeah, anataka kuwa kama Momox tuseme, ama ana vision ya kuwa msanii.
Mimi naweza mwambia aeke bidii sana alafu ajitume, maanake mziki bila hela hamna kitu. Umeona? Sio tu kae mtaani wewe ni msanii alafu afikiria mtu atakuja tu akwambia tuende zetu studio, si rahisi mpaka uonekane umefanya kitu fulani, umeona? Umefanya kitu mtu amependa ndo akusupport.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo bidii kwanza, sio? Mziki sio rahisi, ni mgumu, sio?
Kweli. Mziki ni mgumu sana. Kweli.
Na sanaa yote sio rahisi. Sije kamwona mtu ameweka kazi YouTube au yupo kwenye TV, sio?
Kuna vitu amepitia mpaka ukamwona hapo hivi.
Yeah.
Ndio.
Okay guys, keep chilling it your girl Kazuri Amo ndani ya Kazuri Media, and kipindi ni Hustle Behind the Icon, the number one online viewers antidote. So guys, kama huja subscribe, please press the subscribe button na hiyo kengele iliyoko hapo so that you can get our videos the moment tu tunazi upload. Okay guys, peace. And Momox, maybe your social handles.
Kwenye Facebook mimi najulikana kama Momox Momox, Instagram wananitambua kama official Momox. Ukiingia YouTube ukisearch Momox inakuja kwanza tu pale vile utaona Momox zimejipanga hapo, Momox mama, Momox nifanyeje, hizo zote za kwangu. Ndio, lakini ukisearch Momox yani ndio hiyo hiyo tu account yangu kwa kwanza tu hapo inatokezea. Ndio.
Yeah guys, na kama upo pale mtaani, we ni msanii unataka kuja kwenye kipindi chetu, and you can always reach us guys.